Panapo nafasi.
Panapo nafasi.
Sema katika dhiki yangu, katika magonjwa yangu, katika kuonewa kwangu, katika tabu, nitamwita Bwana, naye Bwana ataniweka panapo nafasi.
Katika dhiki yangu, Panapo nafasi.
Ehe, verse 6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Sema Bwana yupo upande wangu.
Upande wangu.
Bwana yuko upande wangu. Mungu yuko upande wangu. Sitaogopa mwanadamu, sitaogopa mchawi, sitaogopa mganga, sitaogopa wasoma nyota, sitaogopa washirikina, kwa maana mkono wa Bwana uko upande wangu.
Uko upande wangu.
Ehe, 7. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ehe, verse 8. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Rudia tena, ni heri kumtumainia Bwana kuliko kuwakimbilia, kuliko kuwakimbilia.
Wanadamu.
Sema wanadamu.
Wanadamu.
Sema wanadamu.
Wanadamu.
Ehe, wana mengi. Ndio maana mfalme David, King David akasema kwamba ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Mwambie jirani yako, wanadamu hawatumainiwi.
Wanadamu hawaeleweki.
Mwambie jirani yako, wanadamu hawaeleweki.
Wanadamu hawaeleweki.
Mwambie jirani yako, wanadamu hawana msimamo.
Wanadamu hawana msimamo.
Mwambie jirani yako, wanadamu wanawayawaya.
Wanadamu wanawayawaya.
Unaweza ukamtegemea, unaweza ukamtumainia, mwisho wa siku akakuacha solemba.
Unaweza kumtumainia. Mwisho wa siku Akakuacha solemba.
Amina.
Amen.
Ehe, verse 9. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mwambie jirani yako, wakuu, wenye pesa, wenye mali, watu wazito.
Wakuu. Wenye pesa. Wenye mali. Watu wazito.
Mwambie masonko, Usitegemee masonko, Usitegemee watu wenye pesa, usitegemee watu wenye mali, Mtegemee Mungu.
Masonko. Usitegemee masonko. Usitegemee watu wenye Usitegemee watu wenye mali. Mtegemee Mungu.
Amina.
Amen.
Maana mwenye mali atakusaidia, mwisho wa siku atakutangaza. Mwenye mali atakusaidia, mwisho wa siku atakusema sema vibaya. Mwenye mali atakusaidia, mwisho wa siku atakwambia ujiunge kwenye chama chetu cha ushirikina. Mwenye mali atakusaidia kwa sababu haujui mali anapozitoa, atakwambia twende tukajiunge Freemason, twende tukajiunge Illuminati, twende nikupeleke kwa mganga wa kienyeji ambaye anayetoa mali za kutoa kafara. Kwa hiyo utoe mwanao, utoe dada yako, utoe kaka yako ili uwe tajiri. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Utajiri wa kishirikina, utajiri wa kutoa kafara watu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Utajiri wa
Nasubiri utajiri kutoka ufalme wa Mungu.
Utajiri kutoka
Ehe, verse 10. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Sema mataifa yalinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Mataifa
Sema adui zangu walinizunguka, kwa jina la Bwana nikawakatilia mbali.
Adui zangu
Sema watesi wangu, watesi wangu walinizunguka ili kuniangamiza, ili kuniaibisha, lakini kwa jina la Bwana nikawakatilia mbali. Adui zako waangushwe kwa jina la Yesu. Adui zako wafedheheshwe kwa jina la Yesu. Waliokupangia ajali, ninaamuru ajali wapate wao kwa jina la Yesu. Waliokupangia mauti, ninaagiza roho ya mauti iwanase wao na familia zao kwa jina la Yesu. Ninaamuru waliokutengenezea shimo, lile shimo ninaamuru atumbukie yeye na jeshi lake, atumbukie yeye na familia yake, atumikie yeye na Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na wasukuma wote. I push your enemies, I push your enemies in Jesus name. Ninawaangusha wote, ninawaangusha wote wanaopanga ubaya juu yako, na wafezesha wote wanaopanga fitina kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Aliyepanga mabaya yampate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Aliyekupangia ukataliwe akataliwe yeye kwa jina la Yesu. Aliyekupangia ufilisike afilisike yeye kwa jina la Yesu. Aliyekupangia uachike, ninaamuru aachike yeye kwa jina la Yesu. Aliyepanga usiolewe, aliyepanga usioe, aliyepanga ukipata mtu ili asikufikishe kwenye hatima zako, yule aliyepanga mabaya, ninayageuza mabaya yawe utosini mwake kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, ategaye mtego utamnasa mwenyewe. Ule mtego uliomtega, ule mtego uliokutega 2021, ule mtego uliokuonea 2021, kile kitanzi kilichokufunga 2021, ninawageuza watengeneza mitego, watesi wa maisha yako, wabaya wa watoto wako, wabaya wa biashara yako, wabaya wa ndoa yako, wasiokupangia mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, I push them, ninawasukuma, ninawasukuma, nawasukuma kwenye mashimo walioyaandaa, watumbukie wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Verse 11. Walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ehe, verse 12. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ehe. Ehe, ngapi? 13. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mwambie jirani yako, adui zangu, watesi wangu walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenifikisha 2022, 2022 amenifikisha, na nitaishi sana, na nitaishi sana, na nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu walipanga mabaya 2021 ili wewe usione 2022. Kuna watu walikutengenezea mtego ili wewe usione 2022. 2021 mabaya yalikufuata, magonjwa yalikufuata, dhiki zilikufuata, tabu zilikufuata, ukaonewa, ukakataliwa, ukachukiwa na watu. Ikafika mahali ukaona umefika mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mahali ambako uliegemea, ulitegemea utapata msaada, lakini msaada au kutoka pale ulipozania utatoka. Amina, watumishi wa Mungu. 2021 ilifika mahali ukatamani kujinyonga. 2021 ilifika mahali ukatamani unywe sumu. 2021 ilifika mahali upande juu gorofani ujitupe mpaka chini, ama ujitose katikati ya maji, bora ufe. Ukatamani utoke katikati ya wanadamu ukaishi msituni kama ndege, lakini kwamba ni mitego ambayo watu walikutegea ili usione 2022. Lakini mimi nakwambia 2022 Bwana amekufikisha. Walikusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana atakusaidia na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Majira yako yatasimama kwa jina la Yesu. Waliofikiri utakufa watashangaa ukiishi miaka ya kutosha, na wao utawafukia. Kabla ya wewe hujafukiwa, ninaamuru wafukie ardhini adui zako kwa jina la Yesu. Uwazike adui zako, uwazike adui zako. Waliopanga ufe, wafe wao kwanza. Waliopanga ufe kwa ajali, ajali ziwalambe wao. Waliopanga wewe ukataliwe, wakataliwe wao. Waliopanga wewe usifanye biashara, wao wakose biashara, halafu wewe uajiri kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Waliosema hutazaa, nasema watapakata mtoto wako, watapakata mtoto wako kwa jina la Yesu.
Sitakufa, bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Sitakufa. Bali nitaishi.
Sema, ulinisukuma sana, adui yangu ulinisukuma sana, ndugu yangu ulinisukuma sana, rafiki ulinisukuma sana, ili niangamie, lakini Bwana amenifikisha hapa nilipo.
Hapa nilipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nasema kwamba si kwamba mchungaji ana maadui, hata mchungaji ana maadui, tena ni wengi wa kutosha ambao hawana idadi wala hawahesabiki. Amina, mtumishi wa Mungu. Lakini najua tu andiko moja linasema, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa, naye Bwana atampiga radi kutoka juu mbinguni. Ukishindana na mtumishi wa Mungu, manake unashindana na Mungu Jehova. Ukishindana na kuhani wa Bwana, maana unashindana na Elikibo, unashindana na Adonai, unashindana na Mikadeshi, unashindana na Eliashama, unashindana na Elimisi, unashindana na Jehova Nisi, unashindana na Jehova Elishadai, unashindana na Jehova Mikadeshi, unashindana na yeye niko ambaye niko, unashindana na Imanueli. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, vita ulivyo navyo si vya kwako, ni vya Bwana. Mwambie ni vya Bwana. Vita ulivyo navyo, adui ulionao si adui zako peke yako, ni adui wa Bwana pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Samueli wa kwanza, nikuonyeshe vitu mtumishi wa Mungu. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Tumefika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Tumefika Samueli wa kwanza sura ya 2 verse 10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni. Yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Mungu akujaze nguvu kwa jina la Yesu. Akujaze nguvu za kuwafesi adui wa maisha yako. Akujaze nguvu za kukanyaga pindo za adui zako. Akujaze nguvu ya kuvunja taya za adui wa maisha yako. Mungu akujaze nguvu tena, usonge mbele, usikate tamaa wala usichoke, usiishie njiani. Mungu akujaze nguvu. Nasema pokea nguvu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za kusonga mbele kwa jina la Yesu. 2022 nasema ni mwaka wako. 2022 nasema hautalia tena. 2022 nasema hautang'ang'ana ng'ang'ana kama ulivyong'ang'ana 2021. 2022 sema napita kiulaini, napita kiulaini. Mwambie jirani yako napita kiulaini.
Napita kiulaini.
2022 ni ya kwangu, sitang'ang'ana kama nilivyong'ang'ana 2021. Mtu yoyote, jirani yoyote, rafiki yoyote anayekwenda kwa waganga, anayekwenda kwa wachawi, anayekwenda kwa washirikina, atakayekaa mbele yangu ili kunizuia, nitamkanyaga kanyaga, nitamkanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu yoyote anayekaa mbele yako ili kukuzuiazuia, ili usifike kwenye hatima yako. Mfyatue kwa jina la Yesu, alafu wewe kanyaga mbele. Mtu yoyote akikuzuia kwenye wokovu, mtu yoyote akikuzuia kwenye wokovu.
Using'ang'ane. 2022 nasema usiteseke. 2022 nasema usionewe. Ni mwaka wako wa baraka, ni mwaka wako wa miujiza, ni mwaka wako wa kupenya, ni mwaka wako wa kuvuka, ni mwaka wako wa kupita katikati ya adui zako. Nasema penya, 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 penya kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tupenye kwa jina la Yesu. Tunakataa hali ya uduni kwa jina la Yesu. Tunakataa umasikini kwa jina la Yesu. Tunakataa tabu juu yetu. Tunakataa ziki kwa jina la Yesu. Hiyo si sehemu yetu. Kama watu wa kidunia wanakula na kusaza, kwa nini sisi ambaye tunamwabudu Mungu tushinde kula na kusaza? Kama watu wa kidunia wanavaa na kupendeza, kwa nini sisi tunamwabudu Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi tushinde kuvaa na kupendeza? Tunakataa kuwa ombaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni wakati wetu kwa jina la Yesu. Ni majira yetu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo siku ya leo niseme nawe mtumishi wa Mungu, usiogope, usiogope, usiogope kitu chochote, usiogope kiumbe chochote. Mwogope Mungu aliyekufanya kwa mfano wake. Amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Usiogope kiumbe chochote, mwogope Mungu aliyekufanya kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata jirani yako kama ni mganga wa kienyeji, ama ni mshirikina, ama ni mchawi, mwambie mimi sikuogopi bali na kuheshimu. Amina, mtumishi wa Mungu. Lakini ukiingia kwenye 18 zangu za rohoni, ukinifatafata nitakulipua na upasuke vipande vipande, maana najua vita ambayo unayotaka kuianzisha si ya kwangu peke yangu. Ninalo jiwe, jiwe ambalo likikuangukia litakusaga tiki tiki, ama wewe ukiliangukia litakusaga tiki tiki. Hili ni jiwe walilolikataa waashi, likawa jiwe kuu la pembeni, ambalo jiwe hili ukiliangukia ama likikuangukia lazima likusage tiki tiki. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani usisikie paka analialia ukaanza kusema mama we, mama nakufa, mama uko wapi? Achana na hizo. Haleluya. Ukisikia ni paka anacheza cheza, hauelewi connection huyu ni paka wa aina gani. Unasema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa kutoka mbinguni na kusemesha, ewe kiumbe paka. Kama ni paka wa kawaida na kuruhusu upite uondoke, lakini kama ni mwanadamu umevaa umbo la paka na kuamuru kauka kwa jina la Yesu, ukauke hapo ulipo, uanguke chini, ufe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu. Kama ni kiumbe, ni mwanadamu akavaa umbo la paka, mkaushe usiku usiku ama mchana mchana, mkaushe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kama ni mbwa anabweka bweka kwenye dirisha, hauelewi ni mbwa wa aina gani. Huyu ni mbwa, mbona analia kama mtoto mchanga? Huyu mbwa mbona anaongea ongea kama watu? Huyu mbwa anabweka bweka kama vile mbwa pori. Sielewi huu mlio wa huyu mbwa. Unasema ninakuamuru wewe mbwa. Kama ni mbwa wa maruerue, kama ni mbwa wa dawadawa, kama ni mbwa wa kichawichawi, nasema moto ushuke kutoka mbinguni, ukulambe, ukauke, uwe vipande kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishi kama shujaa.
Amen.
Ishi kama jasusi la mbinguni. Wewe ni jasusi la mbinguni. Haleluya, haleluya. Wiring ambayo Mungu ameifanya ndani yako, hakuna injinia yote duniani anaweza akaidesign ambayo Mungu amekutengeneza vile Mungu alivyokudesign wewe. Hakuna professional yote, hakuna engineer master yote anaweza akafanya ile wiring iliyoko ndani yako. Wewe ni jasusi la mbinguni, wewe ni shujaa wa mbinguni, wewe ni jemedari wa mbinguni, wewe ni askari wa mbinguni. Usiogope kiumbe chochote. Sema siogopi kwa jina la Yesu. Siogopi kwa jina la Yesu. Mimi ukinifata mwilini, ukinifata mwilini, sigombani na wewe kwa mwili. Ukinifata mwilini, sisemi na wewe kimwili. Ukinitokea kimwili, sifanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tuliye naye ni Mungu anayetisha. Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye afananishwi na chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, Mungu tuliye naye, Mungu tuliye naye afananishwi na kiumbe chochote. Mungu tuliye naye afananishwi na kiumbe chochote, maana yeye akishuka, yeye akishuka, dunia inakuwa tambarare. Yeye akishuka, bahari inakuwa nchi kavu. Yeye akishuka, maji ya mto Yordani yanaganda barafu. Sema yeye akishuka, Mungu yoyote, Mungu yoyote wa dunia hii, Mungu yoyote aliye sanamu, aliye wa kiumbe yoyote kwa mikono ya mwanadamu, lazima apasuke, achanike, maana Mungu wa miungu ameshuka.
Ameshuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikuchezea mwambie mimi siwezeki, siwezekaniki, uniwezi, yani uniwezi. Manake niliye naye ni mkuu kuliko vyote. Amina, mtumishi wa Mungu. Kimwili unaweza ukaniweza kwa sababu mimi ni kamdogo mdogo, unaziangalia nyama nyama nilizo nazo, unaangalia mifupa mifupa nilionayo, lakini mimi nilivyo, mimi ni wa ndani, mimi si wa nje. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usinidharau kwa vile nilivyo nje, manake mimi si nje, mimi si mwili, mimi ni roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikisema mimi ni Mungu amesema, nikitamka mimi ni Mungu ametamka, nikilaani mimi ni Mungu amelaani, nikisema mimi ni Mungu amesema, nikitembea mimi ni Mungu ametembea, kwa jina la Yesu.
Amen.
Si unanielewa mtumishi wa Mungu?
Nakuelewa.
Unanielewa nachokiongea?
Kabisa.
Biblia imesema hivi, kitabu cha Mathayo, Mathayo 18:18, Mathayo 18:18 imesema hivi, lolote, amini nawaambia, lolote mtakalo lifunga duniani na mbinguni limefanyaje?
Limefungwa.
Mbinguni limefanyaje?
Limefungwa.
Lolote mtakalo lifungua duniani na mbinguni limefanyaje?
Limefunguliwa.
Wakina nani sasa?
Sisi.
Wakina nani?
Sisi.
Yaani you are the servant of God. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, you have authority.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Say I have authority. Sema mimi nina mamlaka.
Mimi nina mamlaka.
Mimi nina mamlaka.
Mimi nina mamlaka.
Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema nina mamlaka ya duniani na ya mbinguni. Sema nina mamlaka. Ndani yangu nina mamlaka. Kwa maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa maana mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Nisikilize, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake ndani unakuwa una mamlaka. Ukisema wewe, mbingu inasema yes. Ndiyo maana ya kwamba nimewapa mamlaka. Nimewapa nini? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema lolote duniani, mbingu inafungua.
Amen.
Ukifunga duniani, mbingu inafunga.
Amen.
Ukifungua duniani, mbingu imefungua. Kwa hiyo unaweza kusema wewe ambaye unasema mabaya juu ya watoto wangu, ninageuza mabaya ya kupate wewe, mbingu inaweka wazi, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Yaani wewe ukisema Mungu amesema, wewe ukitamka Mungu ametamka, wewe ukilaani Mungu amelaani. Kwa sababu nini? Ni mwana wa Mungu. Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema wewe unanijia mimi kwa mapanga, unanijia mimi kwa silaha, unanijia mimi kwa mkuki, lakini mimi ninakujia kwa neno la Bwana Mungu wa majeshi. Kama Mungu aishivyo, ninageuza kimbunga kiwe juu yako. Umepanga ajali juu yangu, ninaigeuza ajali ikupate mwenyewe.
Mbingu inasema safi.
Amen.
Kama ulivyotamka inawekwa tiki.
Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka 10:19, Luka pale 10:19 inasema I give you authority. Luka 10:19. Luka 10:19. Tumefika hapo? Tumefika, soma Luka 10:19. Luka 10:19. Tumefika mashujaa wa mbinguni. Luka sura 10. Luka sura 10 mstari wa 19. Luka 10:19. Tumefika? Okay. 1 2 3 start. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tazama nimewapa nini? Imeandikwa wachungaji nimewapa amri. Imeandikwa mitume nimewapa amri. Imeandikwa manabii nimewapa amri. Imeandikwa maaskofu nimewapa amri. Watu wote waliomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. God has given us authority. You have authority. Sema ninayo mamlaka. Ninayo mamlaka. Umeshakuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Umeshamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tayari ndani you have authority. Amina, mtumishi wa Mungu. Ehe, mamlaka gani haya? Yesu amesema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nyoka na nge si hawa nge unaoona wanatembea, nyoka wala si hawa nyoka unaowajua, bali ni falme za giza. Mwanga yoyote, mchawi yoyote, kiumbe chochote ambacho ni cha kuzimu, una mamlaka ya kukinyamazisha. Unaweza kutamka kitu na kikawa sawasawa na kinywa chako ulivyotamka. Hata kama wewe si nabii, lakini mamlaka unayo. Hata kama wewe si askofu, lakini mamlaka unayo. Hata kama wewe si mchungaji, lakini mamlaka unayo. Hata kama wewe si kuhani, wewe mamlaka unayo. Maanake wewe you are the servant of God. You have authority to destroy all power of satanic. You have authority to destroy all pillars of people kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema naye mamlaka ya kuangusha kila kuta, kila falme za mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya kuangusha kila kuta,
I have authority. I have authority to destroy all pillars, all pillars of satanic. I have authority to destroy all powers of demons, of demons in Jesus name. Ninayo mamlaka ya kuharibu kila mamlaka, kila mamlaka ya pepo, kila mamlaka ya kishetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusimame sasa.
Amen.
We need to destroy all power of satanic, all power of demons, all power of darkness angels. We have authority to destroy. We have authority to destroy all powers in Jesus' name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sasa. Tusimame. Tusimame. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu zozote za kishetani zilizoko juu yetu, zilizotufunga, zilizofunga taifa, zilizofunga Kenya, zilizofunga Cheplaskei, zilizofunga Cheplaskei, nguvu zozote za kishirikina, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka tulionayo tunazipasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguzo zilizojengwa za kishetani leo tunazisukuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguzo za kuzimu kwa jina la Yesu tunazisukuma. Pasuka, pasuka, pasuka! Nguzo za uchawi, nguzo za waganga, nguzo za mizimu, pasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchawi mwanaume, mchawi mwanamke, Yakabaraba, vunja kila nguzo, una mamlaka, vunja, vunja, vunja kila falme rakapashapa inwama yekelewama inwama yama hikaparababa. Navunja kila falme za kishetani, navunja kila falme za majini, navunja kila falme kwa jina la Yesu. Roho za mashetani naziteketeza, roho za majini naziteketeza, roho za mizimu nasema achia Cheplaskei, achia wa mama, achia wa baba, achia watoto, roho za ulevi, roho ya ulevi naing'oa Cheplaskei kwa jina la Yesu. Roho ya ulevi iliyofunga wa baba, roho ya ulevi iliyofunga wa mama, roho ya ulevi iliyofunga vijana naing'oa Cheplaskei kwa jina la Yesu. Nasema achia, achia, achia mashetani ya mauti, mashetani ya kifo, nasema achia, achia eneo hili kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto utambae, moto utambae Cheplaskei, moto utambae, moto utambae mikosi, nasema achia, laana nasema achia, balaa nasema achia, magonjwa nasema achia, achia rakapasapa, achia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, roho za ulevi, naachilia moto, roho za ulevi, nasema achia, achia Cheplaskei kwa jina la Yesu, nasema achia, achia eneo hili, roho za balaa, roho za mikosi, roho za magonjwa, nasema achia, nasema achia, nasema ng'oka, nasema ng'oka. Ewe agenti unayesababisha roho za ulevi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Napambana na kila falme, naangusha kila roho za mashetani, roho za majini, roho za mizimu, roho za mapepo, nasema teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Achia wa mama, nasema achia wa mama, achia wa mama, achia wa baba, achia watoto, achia vijana, achia mabinti kwa jina la Yesu. Nashambulia falme zozote zilizojengwa ewe ardhi ya Cheplaskei, ardhi ya Cheplaskei kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ewe ardhi, ewe ardhi naigeuza ardhi iliyolaaniwa, ardhi iliyolaaniwa naigeuza, naigeuza kwa damu ya Yesu, naigeuza kwa damu ya Yesu. Shaka pamoja, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ardhi ya Cheplaskei, ardhi ya Cheplaskei iliyomwagwa damu, iliyomwagwa damu, damu ya kishirikina, damu za watu, damu za watu zinazonena balaa, mikosi, naigeuza, naifuta laana yoyote iliyotamkwa kwenye eneo hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikosi, roho ya mauti, roho ya umasikini, roho ya balaa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Wa Mungu nasema ni asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa kila mmoja ambaye amekutukuza wewe, amekusifu wewe, amekuabudu wewe. Baraka zako Mungu ziwe juu ya watu hawa, wafanikiwe na kuongezeka. Ninawatakasa kwa baraka za mbinguni, majira yao yang'ae kwa jina la Yesu, maisha yao yabadilike kwa jina la Yesu, viwango vyao viinuke kwa kishindo cha ajabu katika jina la Yesu Kristo. Adui wa maisha yao inamporomosha chini katika jina la Yesu. Mtu yeyote asiruke kwa mabaya juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Atakayetengeneza mabaya yawe juu yake yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ulionipa na wabariki watu hawa katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Mwambie jirani yako, hongera kwa maombi, hongera kwa maombi. Mungu akubariki, akupe haja ya moyo wako, ufanikiwe na kustawi, ubarikiwe mpaka ushangae. Pigia Yesu makofi. Amen.